Unamuona na unamjua. Bwana asifiwe. Na mtu huyo yuko ndani yako na anahitaji kumfahamu zaidi kama vile Mungu anavyomfahamu na kama shetani anavyomfahamu. Kwa nini? Kwa sababu huyo mtu wa ndani anahitaji kuwa na nguvu kubwa, na hiyo nguvu ndio nguvu ya kanisa la Mungu katika ulimwengu huu. Maana hilo kanisa ndilo linalomdhihirisha Mungu kwamba yuko hai na ni Mungu mwenye kuokoa katika jina la Yesu. Na sisi tulio hai katika Kristo Yesu, Bwana Yesu anahitaji tumjue huyo mtu wa ndani ambaye anatupa nguvu ya kushinda ulimwengu na kumdhihirisha Mungu aliye hai katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Mtu wa ndani anahitaji kuwa na nguvu. Sasa acha tujue kwamba huyo mtu wa ndani amefananaje na mtu huyo wa ndani ni nani, na kwa kuwa mtu huyo wa ndani yuko ndani yako, na bahati nzuri sana asubuhi, mwalimu wa asubuhi amesema vizuri sana ya kwamba yuko mtu, yako mazingira, ziko sababu ambazo zinaweza kukukatisha tamaa katika hali za nje, lakini kwa ndani liko kusudi jema sana kutoka kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema, ni mawazo ya amani, sio mabaya, bali ni mawazo ya kumpa mtu tumaini katika siku zake za mwisho. Lakini siku za mwisho ambazo Mungu amesema na wana wa Israeli walipokuwa katika utumwa wa miaka inayoelekea kuwa 70. Sasa nyakati hizo walikuwa wanahitaji sana neno la matumaini ambalo Mungu alitakiwa aseme nao ili watambue kwamba urefu wa muda waliokuwa wameuchukua wakiwa utumwani haukuwa muda wa kuwakatisha tamaa. Miaka 70, wengine walikwisha kufa, wengine walizaliwa huko, na wengine wakaishi wakajiona kana kwamba wao ni wakazi na wananchi wa Babeli, lakini ni wana wa Israeli kwa asili. Sasa Mungu anasema katika wakati huu wa mwisho ambao sasa tunatakiwa kurudi nyumbani kama wana wa Israeli, mkakae katika asili yenu, Mungu anawapa tumaini, lakini hali yenu ya utu wa nje mmekata tamaa kwa sababu muda ni mrefu mliokaa utumwani. Na hivi ndivyo ilivyo, ndugu yangu mpendwa katika Kristo, kwamba iko hali ambayo unapita na ni hali katika mazingira ambayo unaishi, na ni hali katika mwili wako, na ni hali katika matumaini yako yamepotea kwa kuwa umekaa na kungoja kwa muda mrefu na usifahamu kwamba sasa kuna tumaini gani katika maisha haya ambayo ninaishi. Bora naelekea sasa kukata tamaa, kwa sababu habari ya muda unaeleza kwamba sasa mimi ninakwenda, na habari ya kusubiri inaonyesha kabisa kwamba sasa mimi kusubiri inatosha. Lakini Mungu anasema ya kwamba nina habari njema kutoka kwako, nina habari njema kwamba mawazo ninayokuwazia mimi ni mawazo ya amani, wala sio mabaya, ni kukupa tumaini katika siku zako za mwisho, siku za mwisho za taabu yako, siku za mwisho za kusubiri kwako, siku za mwisho za kungojea majibu yako, siku za mwisho za kungojea wokovu wako, siku za mwisho za kungojea furaha yako. Bwana Yesu leo anataka utambue kwamba katika wakati huu ambao unadhani kwamba umechakaa, wakati huo kwamba umechoka, wakati huo kwamba umekata tamaa, iko nguvu kutoka kwa Mungu ndani yako ambayo inatakiwa uipokee kwa upya kila siku, ili ufahamu kwamba Mungu analeta jambo jipya katika nyakati hizi za mwisho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aha, ninaomba sasa tusome neno la Mungu kutoka katika chuo cha Nabii Yeremia sura ya 39 mstari wa 6 mpaka wa 8. Kitabu cha Yeremia sura ya 39 mstari wa 6 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, ndipo mfalme wa Babeli akawaua wana wa Sedekia huko Ribla mbele ya macho yake. Pia mfalme wa Babeli akawaua wakuu wote wa Yuda Pamoja na hayo akampofusha macho Sedekia, akamfunga kwa pingu ili amchukue mpaka Babeli. Nao Wakaldayo wakaiteketeza nyumba ya mfalme na nyumba za watu kwa moto, wakazibomoa kuta za Yerusalemu. Bwana asifiwe. Ninataka nikwambie kwamba kilichotokea mpaka Mungu akawaambia kwamba mawazo ninayowazia ninyi si mawazo mabaya, bali ni mawazo ya amani, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Wakati huo Mungu anawaambia maneno haya, lakini ndani ya akili yao na ndani ya kumbukumbu za wana wa Israeli wanakumbuka tukio hili ambalo lilitokea likasababisha wao watoke kwenye nchi yao. Wametoka katika nchi yao kwa vurugu kama hizi. Mfalme wao amekamatwa, akapofushwa macho, akafanyiwa mambo, watu wakauawa kwa wingi wao, familia ya mfalme ikauawa, watu wakachukuliwa mateka huko Babeli. Walipochukuliwa, basi nyumba ya mfalme ikabomolewa. Mungu ameweka ufalme wake na makao yake na makao ya ufalme wake ndani yako. Bwana asifiwe. Mungu ameweka himaya ya ufalme wake na nguvu zake ndani yako. Kuna uwezekano mkubwa katika akili yako ukafikiri kumbukumbu ambazo zinakujia ni za mambo yaliyopita kabla hujaokolewa, mambo yaliyopita kabla hujawekwa huru kutoka katika utumwa wa dhambi, na mambo yaliyopita ya kabla wewe hujawa huru kutoka katika kumtumikia adui ambaye siku zote kazi yake ni kukukatisha tamaa kwa mambo yale ambayo alikuwa akikutumikisha nayo. Bwana asifiwe. Kumbukumbu za wana wa Israeli zilikuwa kwamba hatuna namna tena, kwa sababu kama mfalme alikwisha kamatwa akapofushwa macho, tukaona na watu wameuawa, nyumba ya mfalme ikabomolewa, kila kitu, hekalu limebomolewa, na mambo yote yaliyokuwa mazuri katika ufalme wa Mungu. Tena bahati mbaya sana, lile hekalu lilikuwa ni hekalu ambalo tunafanyia ibada tukimwabudu Mungu wetu, na tulipokuwa tunamwabudu Mungu tuliona raha na amani, lakini sasa Mungu ameruhusu yale yatokee, na sasa tuko huko ugenini mwaka wa 70 huu, tuna matumaini gani tena? Bwana asifiwe. Mungu anataka mtu wako wa ndani upokee nguvu, upokee nguvu kwamba wewe hata kama ulikuwa umetumikishwa na adui, lakini maadamu kwa asili wewe ni mwana wa Mungu, Mungu ndio sababu kakuleta katika hema yake, katika hekalu lake, katika ufalme wake kwa neema ambayo nayo ilipatikana kwa taabu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu, Bwana Yesu ili akununue, ili akupate wewe, ilimpasa taabu na kukata tamaa, ilimpasa taabu na masikitiko mengi. Bwana asifiwe. Neno la Mungu kutoka katika chuo cha Nabii Isaya sura ya 53 mstari wa kwanza mpaka wa tatu linasema, Isaya sura ya 53 mstari wa kwanza mpaka wa tatu, neno la Mungu linasema hivi: Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumhesabu kuwa kitu. Mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichukuliwa na kwa maovu yetu, na adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Bwana asifiwe. Mungu anasema hivi, mawazo mnayowazia si mawazo mabaya, bali ni amani, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Bwana Yesu alipokuwa katika mwili, neno la Mungu linasema, na huyo amesema miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa, lakini Alimuona kwa jicho la ndani. Bwana asifiwe. Kwa sababu mtu wa ndani wa nabii Isaya, kwa neema ya Mungu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu alizonazo, alimuona Yesu katika ulimwengu wa roho. Na ndio sababu nakwambia macho yako ya mtu wa ndani yatiwe nguvu, uone kesho yako na upate kujua hatima ya maisha yako ya kimwili na kiroho katika kumtumikia Mungu, ili utiwe nguvu ya kusimama kwa uaminifu pale ulipo, ili Mungu aweze kukutumia kwa hizo nguvu zinazoletwa kwake kwa utu wako wa ndani, ili ujue tumaini ulilonalo. Kwa nini? Kwa sababu katika hali ya kawaida ya mazingira, katika hali ya kawaida ya hata utu wako, katika hali ya kawaida ya hata umbo lako, katika hali ya kawaida, Bwana Yesu anataka ujifunze na kuona kutoka kwake kwamba alifanana je. Bwana asifiwe. Yaani Bwana Yesu anatufundisha vitu vingi sana. Kwa nini? Kwa sababu katika hali ya kawaida wanadamu tunapenda kujipamba na kupendeza na kufurahisha watu na kufanya kila kitu kizuri, ili tufanye nini? Ili tuvutie, ili tupendeze. Lakini Bwana Yesu, Mungu alipomdhihirisha katika mwili, alikuwa hana umbo hata umtamani, hana uzuri hata umtamani, na alikuwa mtu ambaye hata katika maisha yake hakuwa na furaha, alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi. Kwa maisha ya Bwana Yesu hakuwa na mahali ambapo alikuwa amefurahia, alikuwa amevaa huzuni nyingi, na ana hali ya muonekano wake haukuwa wa kuvutia ule, lakini ulikuwa hivyo kwa ajili gani? Kwa ajili yako mimi na wewe. Zile huzuni alibeba kwa ajili yako, hata apigwe kwa ajili yako, lakini alikuwa na nguvu ya kubeba hizo huzuni kwa ajili yako. Ndio sababu kwa kupigwa kwake wewe ukapona. Bwana asifiwe. Utu wako wa ndani na ufahamu kwamba umepona, umeponywa kwa kupigwa kwake Yesu. Yesu alipigwa na watu wenye nguvu. Bwana asifiwe. Ukishakuwa askari, kama umewahi kupita katika uaskari, kitu cha kwanza unapimwa afya yako. Uwe mtu ambaye huna magonjwa, huna shida ya aina yoyote, una uwezo wa kufanya mazoezi makali mazito mazito. Yale mazoezi ukisha kuyafanya, kitu kinachofanyika wanasema unafanyaje? Unaondolewa uraia. Bwana asifiwe. Unaondolewa uraia, kwa sababu tabia ya raia, unaweza ukamtuma kitu akakuuliza, kwani unanituma mimi? Kwani yule pale uone? Unanituma mimi? Kwani unaniona mimi tu? Kwani yule pale yeye? Kwani natakiwa mimi nifanye mimi tu peke yangu, wale yeye? Raia yuko hivyo. Lakini askari ukimwambia nenda, anakwenda kama alivyoambiwa. Ukimwambia njoo, anakuja kama alivyoambiwa. Ukimwambia beba hii meza mara moja, dakika mbili, nenda urudi, anafanya kama alivyoambiwa. Bwana asifiwe. Nguvu yenyewe inaambatana na nini? Na utii na unyenyekevu. Na hiyo ndio nia iliyokuwemo ndani ya Kristo ambayo tunatakiwa mimi na wewe tuwe nayo, nia iliyokuwemo ndani yake, ambaye yeye alikuwa na namna ya Mungu, na kule kuambatana na Mungu hakuona kitu cha kuambatana nacho, na baada ya kuvaa mwili akawa mwanadamu. Alipokuwa na namna ya wanadamu, yeye alikuwa mnyenyekevu, akatupa kufundishwa unyenyekevu. Ndio sababu katika Mathayo 11 mstari wa 28 na 29 alisema, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, kwa sababu hamna nguvu katika utu wa ndani, basi njooni mjifunze kwangu, vaeni nira yangu, jifungeni nira yangu, mzigo wangu ni mwepesi, nira yangu ni laini. Mtakachojifunza kwangu ni nini? Upole na unyenyekevu wa moyo. Hizo ndizo nguvu za mtu wa ndani. Kwanza avae upole na unyenyekevu wa moyo, maana hiyo ndiyo nia iliyokuwemo ndani ya Kristo. Na katika hilo Bwana Yesu alivaa huzuni nyingi, akawa mtu wa masikitiko. Na watu wenye nguvu za mwili wakafanyaje? Wakauchukua udhaifu uliofanana na udhaifu katika mwili, wakamwangika msalabani ili ateseke. Lakini aliteseka vile ili mimi na wewe tupate kupona kutoka katika utumwa wa dhambi, kutoka katika utumwa wa yule adui. Na hata baada ya hapo Bwana Yesu akawaambia, sasa ninyi mmeona na mtaona yaliyotokea, ninyi mtaona nimeteswa na hivyo na mambo yote yatakayotokea, ila ili ninyi muwe na ujasiri wa kunishuhudia mimi kwamba nilikuwa nimehuzunika na nikabeba huzuni zenu, nikawa mtu wa huzuni nyingi, nikawa mtu nisiyependeza, nikawa mtu wa Na mate. Hayo nilipofanya kwa ajili yenu, inabidi niruhusu nguvu katika utu wenu wa ndani, ili munishuhudie kwa ujasiri katika mazingira ambayo kwa hakika yanaweza yakafanana fanana kabisa na hayo niliyopitia mimi, ila muwe na ujasiri. Kwa nini? Kwa sababu mawazo anayowazia Mungu juu yenu ni mawazo ya amani. Mtakapovumilia mpaka mwisho, ndipo mtapata nini? Mtapata ushindi, mtaokolewa, mtawekwa huru kutoka katika matunda ya uvumilivu wenu. Bwana asifiwe. Nguvu za utu wa ndani ni nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Mtu wa ndani, nimekwambia habari ya mtu wa ndani. Mtu wa ndani ni roho yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe katika maisha yako una namna tatu ambazo zinakupa ukamilifu katika utu wako mkamilifu unaoonekana katika nje, huku watu wanaokuona na wewe unavyojiona, unajiona katika mwili, lakini ndani yako kuna nafsi inayokuambia mwili, nenda urudi, kaa, simama, fanya hivi, simama, usifanye. Lakini hiyo nafsi inavutwa katika mambo ya roho yanayompendeza Mungu, ambaye anahitaji nguvu katika huo utu wa ndani, naye anavutwa na mwili katika mambo ya mwili yasiyompendeza Mungu, ambayo yenyewe yana nguvu za muda na nguvu zenyewe hazina msingi sana. Kwa nini? Kwa sababu ni za mwili na kisha ni za muda. Lakini nguvu za utu wa ndani ambazo tutajifunza sana sana kwa muda mrefu habari za nguvu za utu wa ndani, kwa sababu nguvu hizo ni nguvu za milele ambazo Mungu ameweka ndani yako na mimi, sisi tulio katika Kristo Yesu, ili tupate kuvumilia mpaka mwisho, tupate kuja kumwona Bwana Yesu katika siku yake. Bwana asifiwe. Wakati huu sasa tunapoendelea kujifunza habari ya nguvu za mtu wa ndani, ninaomba tusome andiko moja tutakalomalizia kwa sababu ya umuhimu wa siku ya leo na muda wetu umekuwa umekwenda. Tunaposoma hili andiko la mwisho, tutasoma Isaya 51 mstari wa 4 mpaka wa 8. Isaya 51, chuo cha nabii Isaya sura ya 51 mstari wa 4 mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, nisikilizeni mimi enyi watu wangu, nisikieni taifa langu, maana sheria itatoka kwangu, nami nitaistarehesha hukumu yangu iwe nuru ya mataifa. Haki yangu ikaribu, wokovu wangu umekuwa wazi, na mikono yangu itawahukumu kabila za watu. Visiwa vitaningoja, navyo vitautumainia mkono wangu. Inueni macho yenu mbinguni, mkaitazame nchi chini, maana mbingu zitatoweka kama moshi, na nchi itachakaa kama vazi, nao wakao ndani yake watakufa kadhalika. Bali wokovu wangu utakuwa wa milele, na haki yangu haitatanguka. Nisikilizeni ninyi mjuao haki, watu ambao mioyoni mwenu mna sheria yangu. Msiogope matukano ya watu, wala msifadhaike kwa sababu ya dhihaka zao. Maana nondo itawala kama vazi, na funza atawala kama sufu. Bali haki yangu itakuwa ya milele, na wokovu wangu hata vizazi vyote. Amen. Bwana asifiwe. Mungu ana maneno mazuri ya matumaini yanayoonyesha uweza na nguvu zake kwa watu wake. Bwana asifiwe. Mungu anaonyesha uweza alionao kwa watu wake, lakini Mungu hasemi hivi leo kwa watu wake akiwa nje ya wale watu. Mungu anasema na mimi na wewe leo akiwa ndani yako, ili hizi nguvu zidhihirike, zionekane kwa ulimwengu kupitia wewe, kwamba wewe ni mtu wa Mungu na una nguvu za Mungu na ni shahidi wa Bwana Yesu, shahidi wa maisha ya Bwana Yesu kabla na hata baada ya kufufuka kwake, na hata sasa Roho Mtakatifu anaendelea kushuhudia ulimwengu ndani yako na ndani yangu kwamba Yesu yuko hai na ana nguvu ya kufanya mambo yote ambayo katika mwili huu yanaonekana kana kwamba haiwezekani, kwa sababu nguvu za mwili ni nguvu za muda, lakini katika nguvu za mtu wa ndani yanawezekana yote. Na kwa nini yanawezekana yote? Yanawezekana ili kukupa wewe tumaini unapopita katika hali zozote zile.
Ziko hali za afya, ziko hali za uchumi, ziko hali za familia, ziko hali za biashara. Sasa haya yote yanaletwa na adui kwa sababu yenyewe yanatawaliwa na mazingira haya yanaonekana kwa macho ya damu na nyama, lakini macho ya rohoni yanatakiwa yaone vingine, yanatakiwa yaone vingine. Ndio maana Mungu anasema haya mnayoyaona, nondo na kutu vitakula hiyo, na hata dunia hii mnayoiona itakuwa itatoweka, lakini kwa ajili yangu mimi na mwenye matumaini katika mimi, mimi ambaye nimewaletea ukombozi katika Kristo Yesu, ninyi ni watu wangu, tena ninyi ni taifa langu, nimewachagua. Sasa mnatakiwa mpokee nguvu katika utu wa ndani, maana pasipo hiyo nguvu, kanisa la Mungu, tutakwenda kama kwamba ni watu wa desturi. Na watu wa desturi siku zote kazi yao ni kupanda na kushuka na kukata tamaa, kupanda na kushuka na kwenda kusikojulikana. Lakini watu walio na nguvu katika Kristo hawa hutembea katika matumaini. Na Isaya akatuambia mambo yote kabisa kwamba mtaruka juu kama tai kwa mbawa kabisa, na watu hata vijana wenye nguvu za mwili watachoka na watafadhaika, lakini ninyi mnaomngoja Bwana mkiwa na matumaini, hata siku ya mwisho mtaruka juu kwa mbawa kama tai, na kwamba hamtatahayarika wala hamtaona uchovu aina yote. Sasa kwa nini msione uchovu na nyinyi katika mwili na mnataka kwenda tu katika hali ya kawaida? Msipokee nguvu katika utu wa ndani. Mkipokea nguvu katika utu wa ndani, ndio haya yatatimia katika maisha yetu, katika maisha yenu. Mkipokea nguvu katika utu wa ndani, ndipo udhihirisho wa Mungu utaonekana. Leo hivi tunaanza mwanzo wa somo hili la nguvu ya mtu wa ndani, ili tunapoendelea na somo hili tujue kwamba nguvu tunazoendelea kupokea katika utu wetu wa ndani ambazo zinajengwa na kuanzishwa na Roho Mtakatifu mwenyewe, ambaye ni hili neno tunalolisema, alilosema Bwana Yesu katika Yohana 6:63 kwamba mwili haufai kitu, bali roho ndio itiayo uzima. Maneno hayo nawaambia ni roho na tena ni uzima. Pokea hili neno, upokee nguvu katika roho ili uwe mzima katika roho, mwili wako uhuishwe na kufanywa upya, ili uwe shahidi mwaminifu nje na ndani ya kanisa, na Mungu aweze kukutumia katika kumdhihirisha yeye, ili siku ya Kristo utoe hesabu nzuri kwamba mimi nilipokea, nimesikia na nimeamini, nikafanya vile nilivyosikia, na Bwana Yesu niko hapa, ninashukuru kwamba nimepokea thawabu kulingana na vile nilivyokuwa mtii, mwaminifu na mnyenyekevu, maana hiyo ndio nia iliyokuwemo ndani ya Kristo. Bwana asifiwe. Ninaomba tusimame tumwambie Mungu asante kwa dakika mbili. Baada ya hapo tuingie katika eneo letu ambalo ni la muhimu katika siku ya leo. Utakwenda mbele za Mungu kwa maneno yako mwenyewe. Baada ya kusikia neno hili, utamwambia Mungu, ninaomba nipe nguvu kwa upya katika utu wangu wa ndani, niyajue makusudi yako, niyajue mapenzi yako, niweze kutenda sawa sawa na mapenzi yako katika mwanzo wa somo hili la nguvu katika utu wa ndani. Bwana asifiwe. Kuna mtu alikuwa na wimbo mzuri sana, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Nani yule? Mama, nitie nguvu nimalize mwendo salama. Ni nani yule? Yule binti wa Sayuni. Ameomba nini huyo mtu? Ameomba Mungu afanyeje? Amtie nguvu. Bwana asifiwe. Haya, tusikie. Halafu baada ya hapo, kwa ufupi kabisa, baada ya hapo tutakwenda kuomba ili tuweze kumwambia Mungu asante.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Mwendo salama.
Yesu, nitie nguvu,
Msiimbe kwa unyonge.
nimalize mwendo salama.
Huo wimbo sio wimbo wa udhaifu, ni wimbo wa kupokea nguvu.
Yesu, nitie nguvu, nimalize
Oh, malize
mwendo salama.
Yesu, nitie Bwana Yesu akutie nguvu katika utu wako wa ndani ili umalize mwendo salama.
Nimalize mwendo salama.
Mungu Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana kwa ajili ya upendo na uaminifu wako kwa kanisa lako ambalo linahitaji nguvu ili kudumu kwa mashahidi wako. Bwana Yesu, ulipoondoka uliwaagiza mitume wako na wanafunzi wako kwamba msiondoke Yerusalemu, bali ngojeni mtavikwa nguvu kutoka juu, hata kwa ajili yenu ndiyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kwanza Yerusalemu, Samaria, Uyahudi, hata mwisho wa nchi. Ninakusihi Bwana, ulitie nguvu kanisa lako ili tuweze kuwa mashahidi wenye kuvumilia mpaka mwisho ambao hawataokolewa. Ninakusihi Bwana, tie nguvu kijana huyo, tie nguvu binti huyo, tie nguvu mama huyo na baba huyo, ili Bwana kila mmoja atamani kumaliza mwendo salama. Bwana wangu na Mungu wangu Yesu Kristo, unainua kila sababu mwendo unakwenda kukamilika kwa ushindi, ukatiwa nguvu kwa Roho Mtakatifu, na ukawa sababu na ukawa kielelezo kwa kanisa lako hata sasa. Tunakushuhudia kwa neno lako kwamba iko nguvu kwa wale ambao wanakungoja wewe Bwana, waruke kama tai, Baba, wasistaajabike wala wasivunjike moyo, kwa maana Bwana huzuni zetu, amani yetu uliichukua mabegani mwako. Ewe Mfalme wa wafalme, ninakusihi Bwana, nitie nguvu kabisa Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu nakushukuru. Ninaamini kwa ajili ya nguvu zako Baba Mtakatifu, hakika tutamaliza mwendo salama. Pokea sifa Baba katika
Hizo process nyingine endelea.
Amen. Tumshangilie Mungu. Bwana asifiwe. Ninaomba tukae ili mshukuru Mungu tuweze kuingia katika eneo letu sasa la baraza. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante na kushukuru kwa ajili ya ibada ya baraka hii ambayo Mungu naamini hakika kwamba Bwana uko pamoja nasi tangu asubuhi tumekuona na tangu asubuhi uko katikati yetu, na kwa ajili hiyo sasa tunakabidhi mikononi mwako ibada na washirika hawa ambao sasa Mungu tunakwenda kukaa kama baraza kwa ajili ya kujadili mambo mema ya utendaji wa kazi yako mahali hapa. Maana Mungu umesema kila mtu na aipime kazi yake mwenyewe. Zipo kazi ambazo zimejengwa katika nyasi zitateketea, lakini hao walioijenga wataokolewa, lakini kama kwa moto. Hakuna mtu anayependa kuokolewa kama kwa moto, bali kila mmoja anatamani aokolewe akiwa na furaha ya ushindi. Hivyo ndivyo Mungu tunatathmini na kutafakari juu ya kazi yako ambayo Mungu umetupa, ili tuweze Bwana Mungu kutambua kwamba tunahitaji nguvu zako ili tumalize mwendo huo salama tukiwa washindi. Baba yangu na Mungu wangu, ninawakabidhi Mungu watumishi wako hawa ambao sasa Baba Mungu tumekamilisha ibada. Mungu ninaamini kwamba katika hili ambalo Bwana Mungu umekusudia tulipite katika wakati huu, Baba utalikamilisha mwenyewe, ututie nguvu ili tumalize mwendo salama. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba, tuseme amen. Haleluya. Ninaomba sasa.